Nimesikia humu kuna vipaji vinaibuliwa, au mkurugenzi, wapo kweli wasanii humu? Wasanii mko humu? Mimi nimeanza hivyo kwa sababu sanaa ni fani yangu, na mkurugenzi aliponiambia kwamba kuna wasanii hapa nikajisikia vizuri. Na wasanii ambao wanaibuliwa, maana yake hao sasa hawatakuwa wasanii kama sisi hapa. Hao ni wasanii ambao watakwenda kwa hali ya juu sana. Jina langu ninaitwa Stella Joel. Mimi ni katibu mkuu wa Umoja wa Wanamuziki Tanzania, lakini ni mwanaharakati wa kutetea haki za watu wenye ulemavu. Wengi mliniona mwaka jana niligombea ubunge kupitia SHIVYAWATA Dodoma kwa ajili ya kutetea watu wenye ulemavu. Na leo mkurugenzi wa Watu na Utu aliponiambia kwamba kuna shughuli hii mahali hapa, nikaamua kusitisha safari kwa muda, maana tunaelekea Dodoma. Tunaelekea Dodoma hapa na wenzangu nilioongozana nao tunaelekea Dodoma. Sasa kabla sijaongea niwape wawasalimie kidogo. Tunaye Engineer Tom kutoka Uingereza. Karibu usalimie.
Maringo yake na mwendo vinanichosha, nachoka kabisa.
Asante, asante, asante katibu wa TAMUFO. TAMUFO is a non-government organization. I am from the United Kingdom. I did my engineering in the United Kingdom of Great Britain. And in engineering we have ANGO, Angel, a non-government organization. My job as a non-government organization is an assistant. Most of the time, I'm assisting people in the non-government areas of our country. And not just in Tanzania. I've been to Uganda, Kenya. I had opportunities throughout Africa to develop what we call a non-government organization is an assistant to the government to make sure that education is the key. Education is what brings forward the whole of Africa.
Na ukimchukua mtu anayeenda mwanangu, watu hawatulii kwenye kamera.
We want to be like India. India has been able to throw something on the moon. It'd be our dreams to see Africa also have something on the moon in the future. So if you like engineering, we'd like to see more education in the engineering section, chemistry, chemical engineering, aerospace. There's plenty of jobs in the air departments of this world. So as a non-government organization assistant, I go throughout many and many NGOs in this country, and I look to see what the NGO is going to do for you and bring your education. I'm pretty sure there'll be an ANGO or angel here with you today, or somebody from the ANGO is an angel here with you. And I want to say thank you. Thank you, Katibu. Thank you. Thank you, Mwalimu Mkuu. I go back to Kiswahili. And Mkurugenzi wa Palace Schools Pre and Primary School, quality and excellence. Everybody, I hope you understood English. Thank you. Have a good evening.
Thank you. Asante sana engineer. Karibu Afsa Kazinja usalimie kwa sekunde 3 tu, maana wewe umeisha salimia.
Niwasalimie tena. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yes, mimi nilikuwa tayari nimekwisha kusalimia kama jinsi ambavyo amesema katibu. Kama alivyosema tukitoka hapa ndio tunaelekea hivyo huko Dodoma. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba sina la kuongeza zaidi, ni kwamba wanafunzi wa Palace, kama jinsi ambavyo tumeona vipaji, tumeona mambo mengi, tunaamini kabisa mtakuja kufanya yaliyo makubwa zaidi, si ndio? Si ndio wanafunzi? Basi sina zaidi.
Asante Nesta.
Bwana Yesu asifiwe.
Waimbaji wote wa gospel, hiki ni chama kwa ajili yenu. Tunaelekea Dodoma kwa ajili ya ufunguzi wa Gospel Vibes Tanzania nzima. Kwa hivyo njoo jiandikishe, huyu ndio katibu wetu mkuu. Kwa hivyo jiunge, ni kwa ajili ya manufaa yako. Mungu akubariki sana.
Asante sana Nesta Sanga. Sasa namkaribisha Dr. Frank Richard, yeye ni mlezi wetu wa Tanzania Music Foundation. Karibu.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naona watoto, mimi ni mlezi. Mlezi huwa anatembea na viboko. Sasa nikisema na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si mnamfahamu Mama Samia? Mnapenda kwenda mbele sana. Basi nikisema na wasalimu kwa jina la Muungano wa Tanzania, mnanyosha mkono sema kazi iendelee, ili mupate zawadi tatu nitawapa leo. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru sana kwa majina, mimi naitwa Dr. Frank Richard. Ninapenda kuwafundisha watu vitu vizuri, lakini pia ni mwanamuziki. Nilianza kupiga muziki nikiwa saizi hizi, kupiga gitaa. Kwa hiyo nataka niwape zawadi nyinyi mliokaa mbele hapa. Mkirudi nyumbani kwa wale wazazi wenu, waambie tunataka kupiga gitaa. Ukianza kupiga gitaa ukiwa umri huo, ukifika umri fulani utakuwa unapiga vizuri sana. Kuna kupiga firimbi, kuna kupiga ngoma, kuna kupiga keyboard. Sawa watoto? Semeni sawa. Mtajifunza hicho kitu. Zawadi nyingine nawapa, cha kwanza, unajua kusema nakupenda. Hebu sema nakupenda. Sasa kabla hujamwambia mama kwamba unataka kupiga gitaa, mwambie mama nakupenda. Siri ya kwanza hii. Sema nakupenda. Siri ya pili ambayo itakusaidia kutembea humu duniani, sema samahani. Kwa sauti sasa, sema samahani. Ehe, ukikosea chochote, mwalimu akikufanya chochote, kabla ya kutandika unasema samahani. Cha mwisho kabisa, cha tatu, naondoka. Kama dokta akwambia sema asante. Sasa sema asante kwa sauti kubwa. Asante. Kwa hiyo ukipata zawadi yoyote pia utasema asante, kwa sababu tunaenda safarini na yupo katibu mkuu wa Tanzania Music Foundation yuko hapa Mama Stella, ataendelea kumalizia na watakia shughuli njema.
Asante sana. Mheshimiwa Mkurugenzi wa shule ya Palace Schools, Mheshimiwa Mwalimu Mkuu, waheshimiwa viongozi wa dini, waheshimiwa viongozi kutoka taasisi mbalimbali, namuona mkurugenzi wa Praise Power, namuona mama mchungaji Tina na wengine wote, na hawa wengine naona weupe wa Masai. Na wasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tupo hapa kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika. Tunashukuru sana shule hii pamoja na viongozi wa utu na watu. Viongozi wa utu na watu tumekuwa tunashirikiana nao kwa muda mrefu. Hawa ni wanaharakati ambao wanatakiwa kuungwa mkono. Wanatakiwa kuungwa mkono kwa sababu wanafanya kazi katika mazingira ya kujitolea sana. Tunawashukuru sana Clouds kwa ajili ya kipindi cha Njia Panda. Kipindi hiki kimekuwa, labda nitumie neno la kiroho sana, kwamba kimekuwa ni cha baraka kubwa sana kwa Watanzania na watu wengine. Mambo mengi yameweza kutokea kupitia kipindi hiki cha Njia Panda. Mimi nimewaona mara nyingi, nimekaa sana Arusha, walikuwa wakitokea, wanakuja kufanya kazi zao, wanahudumia wananchi. Ndio maana siku ya leo nilipopata huu mwaliko, nilikuwa naelekea Dodoma kule, nikamwambia wacha niwasiliane na waheshimiwa. Mheshimiwa Kingu, Elibariki Kingu, mbunge wa Singida, amekusalimia sana. Amesema yuko pamoja na wewe pamoja na Uongozi wa shule hii na serikali inatambua shughuli ambayo inaendelea mahali hapa. Mheshimiwa Martha Mlata, Mheshimiwa Mwana FA, waziri wetu wa naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo, lakini na wengine wengi, Mheshimiwa Rita Kabati, mbunge wa Iringa, yeye ni balozi wa watu wenye ulemavu pale bungeni. Na mimi nachukua nafasi hii kuwakaribisha wale wadau wote ambao wako tayari kwenda bungeni kwa ajili ya kuendelea kuhamasisha masuala haya ambayo yanahusu utu na watu. Tumeiangalia hii shule kwa mapana na marefu. Mimi nilipofika mahali hapa nikaambiwa kuna watu wenye ulemavu. Nikagundua kwamba mkurugenzi huyu hana maono ya karibu, lakini pia ana moyo wa Mungu. Unajua, mtu ambaye anaweza kugusa watu wenye ulemavu. Mimi hapa naongea kwa sababu nimekaa kwenye ulemavu miaka 9 nikitembelea wheelchair. Najua kabisa ndugu wote wanaweza wakakukimbia, majirani, marafiki, ukabaki peke yako. Lakini anapotokea mtu wakuja kukushika mkono, unajisikia vizuri. Kwa hiyo mkurugenzi, uongozi wa shule hii tunaendelea kuwapa moyo kwamba kazi hii ambayo mnaifanya sio nyepesi, lakini Mungu atawasaidia. Na sisi ambao tumefika mahali hapa tutaondoka na maono haya kwenda kuyahamasisha na kukaa kuongea. Tunao wabunge wetu ambao wako bungeni, Mheshimiwa Kesha na naibu waziri yule ambaye yeye ni mlemavu wa macho, kwa hiyo yuko kule kwa ajili ya kuwakilisha walemavu. Na mmeona mara nyingi tumekuwa tukipiga kelele katika kusaidia kuhamasisha maendeleo mbalimbali, lakini tunahakikisha kila majengo yanayojengwa lazima kuwe na miundombinu ya watu wenye ulemavu. Lakini pia kwenye mabasi mengi mnaona sasa hivi wengine wanasafiri usiku mchana, watu wenye ulemavu wanaotambaa wanapata shida kwa sababu magari mengi yameondoa vyoo mle ndani kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo bado tunaendelea kuhamasisha mazingira yawe mazuri sana ili watu wenye ulemavu nao waweze kuishi kama watu wengine. Na ndio maana mnaona wanaitwa watu wenye ulemavu. Zamani kulikuwa na maneno wanasema huyu ni mlemavu, huyu ni kipofu, huyu si ni kitu gani. Sasa hivi hakuna maneno kama hayo kwa sababu hawa ni watu wenye ulemavu. Ulemavu unaweza ukampata mtu yeyote, na wewe ambaye ni mzima wakati wote unaweza ukabadilika jina. Kwa hiyo ndio maana tunahitaji sana na tunahamasisha kwamba hawa watu waendelee kuitwa watu. Ndio maana wanajitokeza wadau wazuri kama hawa ambao wanajitokeza kusaidia watu wenye ulemavu kupitia taasisi zao. Napongeza pia, nimeona kuna taasisi ambayo inawakilisha walemavu wa akili, amesema Usonjo. Hii taasisi nayo ni ya muhimu sana. Hawa walemavu wana ulemavu wa akili, lakini sisi tuliwahi kuwapa nyimbo wakaimba na tukaenda nao kule bungeni, kweli walifanya vizuri. Kwa hiyo tunawapongeza sana taasisi zote ambazo zina nia ya kusaidia. Napenda kuchukua nafasi hii kukutia moyo mkurugenzi wa Watu na Utu pamoja na Njia Panda kwa kushirikiana na shule hii. Mimi nawaahidi kwamba mimi naelekea Dodoma. Naamini pengine sijui kama pengine tuko hapa labda mnaweza mkasema akatokea mwakilishi kwamba twende, itakuwa vizuri, lakini tutafikisha swala lenu sehemu ambayo inahusika, na tumeona changamoto na tumeona na mambo mengi ambayo umeyasema mahali hapa ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi, kuboreshwa, na tunaomba maadhimisho haya, ndugu mkurugenzi, yafanyike kila mwaka, na sisi tutaendelea kuhamasisha serikali iweze kutambua maadhimisho haya. Haya maadhimisho yatahamasisha maendeleo mbalimbali yakiwemo ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tunazidi kuwapongeza, Tunaondoka kwenda bungeni, tumealikwa huko, tutakuwa na Mheshimiwa Elibariki Kingu pamoja na Mheshimiwa Rita Kabati na waheshimiwa wengine ambao wametualika, lakini tutakuwa na vibes kama alivyosema Nesta Sanga, tukitangaza neno la Mungu kwa njia ya uimbaji, lakini pia kuomba amani na utulivu kwa ajili ya nchi yetu. Nchi yetu bado inahitaji amani na utulivu. Ni kweli tuna amani, lakini tunahitaji utulivu zaidi. Mnamuona Mheshimiwa Rais wetu anahitaji maombi mara kwa mara, amekuwa akipigwa kwa namna moja au nyingine. Sisi hatuwezi kuruhusu watu wawe wanatukana watu, bali tunaruhusu watu wawe wanaomba. Kuomba ndio ufunguo. Ukimwombea mtu ambaye yuko kwenye nafasi, Mungu anaweza akasikia akasaidia kuliko wewe unayetukana na kuambukiza roho chafu za matusi kwa kizazi kama hiki ambacho kiko mahali hapa. Mimi nisichukue nafasi sana, niweze kuendelea tena kuwashukuru. Naona MC ananisogelea, MC, lakini naheshimu sana muda. Naona kweli kama walivyosema tumechukua muda mrefu, lakini mambo yote yamekuwa baraka. MC, mimi nimekupenda. Naomba tunapokuwa na mambo yetu ujitokeze, maana uko vizuri kweli katika kuangalia muda. Asante sana.